Binadamu una kizazi, una asili, umezaliwa. Nani leo utamuuliza atakutajia mababu zake 20? Ndiyo maana sisi ni wadhaifu. Wewe si wa kurogwa, una msaada wa mababu zako kweli, una nguvu kubwa sana nyuma yako ipo. Itafute asili yako yote ili unufaike nayo. Nataka nikwambie, kwenye mababu zako wako waliokuweko na nguvu kweli kweli, wako waliokuweko na akili kweli kweli, wako ambao walikuweko sijui na imani, ambao hawa wote hivi wanaweza wakakupa wewe.
Assalamu alaikum wanajawabu TV, karibuni sana na leo ni siku nyingine nzuri sana na tumekuja kumtembelea hapa mwalimu wetu Sultan Sheikh Sharifu. Kikubwa zaidi ni kwa ajili ya kupata mwendelezo wa yale madarasa ambao mara kwa mara huwa mnahitaji, na leo nipo naye hapa. Ni muda mrefu kidogo umepita hapo bila kuonana, lakini alhamdulillah Mwenyezi Mungu amefanya wepesi na leo nipo naye tena hapa. Lakini kabla sijaendelea, naomba kwanza nimsalimie kwa sababu anasema salamu inafungua na kuongeza mengi sana. Mwalimu, assalamu alaikum.
Naam. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam.
Ndio Januari.
Vipi hali?
Salama, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Uzima vipi?
Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ametujalia kheri kabisa.
Tuko vizuri kabisa. Naona mambo yamekaa vizuri.
Ukikaa vibaya nikikutia ngumi moja wewe tunakuzika.
Sasa sijui nimpongeze mama yule au mama yule au mama yule.
Utanitafutia kesi. Mama gani tena Januari? Mbona mama yule, mama yule, mama yule.
Sasa si moja mbili.
Mama mmoja tu bwana, hakuna mbili tatu hapa.
Mwalimu
Sasa usije ukanitafutia bwana mtihani, karudi nkakudwa.
ni mama mmoja.
Wewe nimesikia una mama watatu.
Tena nimekumbuka mwalimu, kuna ni dada yangu yupo Marekani. Kuna siku alinipigia bwana, akaniambia Januari, vipi mdogo wangu, ushapikiwa nazi 30 wali kilo 1?
Tayeb.
Nikamwambia kwa nini? Nikamwambia nalikumbuka hilo. Natumai sasa utakuwa ushapata jimama sasa. Nikamwambia bado, lakini inshallah mambo yatakuwa vizuri. Akaniambia hapana mdogo wangu, mimi nakuombea upate wa kawaida tu, limama litakusumbua. Na kama itashindikana mimi kutoka huku huku nitaangalia namna nitafanya huko.
Mwenyezi Mungu atuafikishe.
Nikasema kama yote yameonekana haya. Sasa sijajua msimamo wako bado nipate limama au na wewe unasema nipate wa kawaida.
Mimi msimamo wangu au dua yangu kwako, Mwenyezi Mungu atujalie kheri zake, baraka zake, atuongoze katika dini yake. Mwenyezi Mungu atuafikishe yale anayoyataka kwa waja wake.
Naam.
Mimi kwangu ni hilo juu yako.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Mwenyezi Mungu atakujalia bwana, upate kwanza kile unachokitamani na unachokitaka.
Amin. Okay.
Mungu atakupa.
Inshallah Mwenyezi Mungu atanifanyia wepesi, maana ananiambiaga kila siku ni inshallah tu.
Amina inshallah.
Hakika mwaka huu mpaka tunaufunga nitakuja kutoa hapa salamu zangu kwamba jamani, anawasalimia sasa na mimi nipo sehemu salama.
Inshallah. Mwenyezi Mungu atuongoe inshallah.
Sasa mwalimu, licha ya yote hayo, kama utangulizi, lakini tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kile ambacho kimetokea na kinachoendelea kutokea, kwa sababu wote ni wazima.
Naam.
Kuna mambo kadhaa yametokea hapa, lakini inshallah amepita salama na tumerudi tena huku. Ni muda mrefu umepita, labda utuambie sasa katika darasa la leo umetuandalia nini katika kujifunza zaidi? Karibu sana.
Asante, nashukuru. Nashukuru sana Januari.
Naam.
Nashukuru. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ndugu zetu, vipenzi vyetu, watazamaji wetu wa Jawaab TV, kokote mlikokuweko ulimwenguni. Awali hatuna budi kwa lolote kwanza ila ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha sisi na ninyi leo hii
Naam.
kuweko tuliko kuweko na kufanya haya tunayoyafanya, na kila mmoja kwa nafasi yake kwa kile anachokifanya.
Naam.
Hiyo ni neema na mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kwa hilo hatuna budi kumshukuru yeye Mwenyezi Mungu.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Kwa uchache wa kumshukuru tu tuseme alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Leo Januari umetaka tuje tujifunze kitu. Na mimi yako mambo ambayo tayazungumza leo ili tujifunze vitu ambavyo vina umuhimu mkubwa sana kwetu tukivijua.
Naam.
Kipo kitu ambacho naona kina umuhimu watu wakikifahamu ama tukikijua.
Naam.
Hakuna mtu aliyejileta duniani. Hakuna. Hata Nabii Adam alayhi salam ameletwa na Mungu hapa duniani.
Naam.
Kila mtu ameletwa, nikimaanisha kila mtu ana kizazi. Mimi ninayesema nina kizazi changu, wewe Januari una kizazi chako.
Naam.
Kila mtu. Huo ndio mfumo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameujalia. Ameujalia kwa viumbe wake. Katika viumbe wake wote Mwenyezi Mungu wote ni kiumbe aina moja tu ndo azaliani. Wote wanazaliana. Lakini malaika peke yake azaliani. Na ndio maana malaika ni wengi kuliko viumbe wote wa Mungu. Mungu amewaumba malaika wengi kuliko viumbe wengine. Ukiingia katika tathmini ya idadi kubwa ya viumbe wa Mungu, utakuta malaika ni wengi kuliko hata vipunje vya mchanga. Malaika ni wengi sana. Na imefikia hatua Mungu akamjalia malaika kutokana na kheri. Kuna mtu au kuna kheri ukizifanya, kutoka katika kheri hizo wanapatikana malaika. Hata hizi tasbihati hizi, tasbih hizi zinawaleta malaika. Mfano ukisema subhanallah, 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 subhanallah kwa idadi fulani, Mwenyezi Mungu anajalia kwa idadi ile kupatikanika kiumbe huyo malaika. Kwa katika viumbe wenye idadi kubwa ulimwenguni ni malaika. Na ndio maana huwaga nasema na kuambia watu sana kwamba tukithirisheni sana kufanya adhkari. Tukikithirisha adhkari, nyiradi hizi, tunajitengenezea mifumo mikubwa ya kusaidiwa. Na leo nawaambia wanajawabu hilo. Nitakuuliza swali na katika hilo swali kuna mfano hai. Hivi Januari
Naam.
na wanajawabu, hili swali tujiulize kwa pamoja. Unapoomba dua yako, unapoomba dua yako, Mungu anakutekelezea hilo uliloliomba kwa muda huo ulioomba.
Swali langu mimi ni hilo, kwa sababu Mungu anasema ameshaandika kila kitu. Fakataba maqadira kulla shay'in, kashaandika makadiri ya kila kitu Mungu. Kila kitu Mungu kashaandika. Sasa leo wewe unaomba, je, Mungu ndo anafanya kile utakachomuomba? Jawabu hapana. Kuna mambo haya.
Tatu.
Ukimuomba Mungu kwa muda huo, huenda kule katika kile kitabu Mungu aliandika, Januari asiponiomba atakufa akiwa na miaka 21. Lakini akiniomba Mungu nizidishie umri, nitamuongezea miaka 30.
Okay.
Na Mungu anajua utamuomba akuzidishie umri. Sawa? Mungu anajua utamuomba akuzidishie.
Umri
Kwa utafika muda wewe utanyanyua mdomo wako utasema, Mungu na mikono yako naomba unizidishie umri. Kwa yale makadiri aliyoyaandika yanaenda kufanyaje?
kutimia.
Alishakuandikia umuombe.
Na ikatokea hujamuomba.
Utakufa na umri ule. Sikashaandika.
Okay.
Ishaandikwa hiyo. Sawa. Mwenyezi Mungu pia vile vile umeketi chini ukafanya adhkari zako. Zile adhkari unazozifanya zile zinajitengeneza, zinakuwa ni kitu. Ukifanya adhkari, zile adhkari zinajitengeneza, zinakuwa ambacho unaweza kukitumia kitu hicho kwa chochote na kwa lolote.
Kitu.
Mtu ukikithirisha sana adhkari, zile adhkari unazozikithirisha zile zinajitengeneza, zile zinakuwa kitu,
Kitu gani?
kiumbe wa Mungu ambaye ni malaika, anakuwa ni malaika ambaye unaweza sawa ukamtumia kwa chochote, ila bila wewe kujua. Mfano, unaweza ukapata mtihani mkubwa na mgumu sana kwa kuchanganya, ukakutia mawazo, ukaumia kichwa, nafanyaje? Lakini ghafla unapata sahali bila ya hata kumwomba Mungu, lakini lile tatizo linatatulika. Kilichotatua lile tatizo ni nini? Ni zile adhkari zako. Ndio maana yaumul qiyama hii swala itaongea, hii swala hii salatu ala nabi itaongea. Mungu huyu mimi kaniswalia huyu, simchome. Swala itasema huyu mimi kaswali huyu, kanitekeleza mimi kipindi fulani. Kumbe ala, ibada hizi kumbe nazo ni viumbe vya Mungu. Kwa kumbe tukizifanya kimakosa hizi ibada zinajua na zitaenda kutushtaki kwa Mungu, zitaenda kutushitaki kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii pia inatupa maana tusifanye ibada kwa usahihi. Mungu sikasema swala ukiiswali vizuri, tanha anil fahshai wal munkar, inakukataza na maovu na mambo machafu.
Almunkar hapo napigia mstari.
Unapigia hapo mstari hapo. Swala inakukataza. Mtu anayeswali vizuri hutomuona na kunywa pombe, hutomuona mzinifu, Ukimuona mtu anayefanya hayo, mchunguze kwenye ibada zake, kuna sehemu kuna kiraka. Hana kinachoilinda imani yake isibadilike. Lakini kama utaswali vizuri, kipo ambacho kitakachokudhibiti usipituke mipaka. Ukitaka kukosea kitakushikilia nafsi yako. We, hapana. Ile dhambi utaiona. Unajua dhambi pia Mungu ni kukujalia uione. Sasa swala inakufanya unaiona dhambi. Mwanamke kila mwanamke hapana. Unafikia hatua we mwenyewe ukimwona mwanamke unaangalia.
Angalia pembeni.
Unafikia hatua unaanza kuchukia. Umeona?
Unaangalia huko.
Inafikia pahali unaanza kuchukia. Inaenda mpaka inafikia hatua unaanza kuumia. Daraja ndiyo inafanyaje? Inapanda. Sasa ukifanya mtu ibada vizuri kisawasawa, kuna kitu unakitengeneza, ndiyo salama yako. Na ndiyo maana mtu unaweza ukaitumia swala yako kumsaidia mtu. Hata swala ya Aisha, umemaliza kuswali Aisha, unamwambia Mungu, naomba kwa swala hii umsaidie fulani. Wallahi atasaidika kwa ile swala yako uliiswali. Sasa mtu ujue hilo, unapofanya ibada kuna mambo makubwa unayatengeneza. Ndio maana Mungu akasema, mkifanya msipofanya amninufaishi chochote, ni kwa ajili yako wewe. Kifanya ibada wewe mwenyewe unajinufaisha. Vipo vya kukulinda, zile swala zako za usiku zitakulinda na mashaitani, sawa? Na ukiziswali vizuri kweli utodhurika. Unajua hata hizi swala za faradhi tukiziswali vizuri hatutorogwa. Uchawi utausikia kwa wengine, hutorogeka. Ukiswali swala ya subhi hakuna atakayekuroga asubuhi yote. Ukaswali ya dhuhuri hakuna atakayekuroga dhuhuri yote. Ukaswali alasiri, katika muda wa alasiri wote hakuna atakayekuroga. Ukiswali magharib hakuna atakayekuroga muda huo wote. Ukiswali Aisha hakuna atakayekuroga usiku mzima. Katika kipande cha ajabu ni magharibi na Aisha, ule muda wa saa 12 mpaka Aisha, kipande kile ni kipande cha ajabu mno, tusiingie huko. Kwa ibada ukiifanya itakikanikavyo vizuri, itakusaidia wewe mwenyewe. Sasa kwa mantiki hiyo narudi kule, malaika ni wengi mno, na ndio viumbe pekee wa Mungu ambao hawazaliani, lakini wengine wote waliobaki wanazaliana. Binadamu una kizazi, una asili, umezaliwa. Binadamu umezaliwa Januari,
No.
wewe unamjua babu yako wa 10,
Hapana.
babu yako wa 7,
Hapana.
babu yako wa 5,
Hapana.
babu yako wa 4,
Hapana.
wa 3?
Hapana.
Unamjua babu yako mmoja. Mimi nataka nikwambie wale wote wewe wanakujua.
Ala. Huko aliko.
Wote wanakufahamu, damu yetu iliyobaki katika mgongo wa ardhi ni fulani. Umenielewa vizuri? Wale wanakujua wewe upo na wanakuona, lakini wewe hujui. Nani leo utamuuliza atakutajia mababu zake 20?
Huenda hata kwa majina tu ni ngumu.
Nani leo?
Ngumu hiyo.
Asili yako hauijui. Katika vitu vinavyoondosha katika hii dunia yetu ya leo kwetu sisi binadamu, uwezo, nguvu, akili, maarifa, ni kutojua nasabu yetu. Inawezekana Januari wewe unarogwa na wazee wako na haujijui. Sio kurogwa uchawi, Wamekukunjia roho zao, hazijafunguka juu yako, haushughuliki na wao. Wewe umejisahau kama umejileta mwenyewe. Hivi nani alishawahi kukaa chini akasema, Mwenyezi Mungu warehemu mababu zangu wote, mababu zangu 10, 20, 30, wote warehemu? Nani? Ndiyo maana sisi ni wadhaifu. Wewe si wa kurogwa, una msaada wa mababu zako kweli, una nguvu kubwa sana nyuma yako, ipo kubwa mno. Roho zao wale zote zinatosha wewe kukulinda na mabalaa ya dunia hii, wakakusimamia. Sio ushirikina. Hata sisi tutakufa, maiti wetu miili ndo imelala, roho ziko hai, roho zao ziko hai. Kuna watu wewe ukilala Januari unawaota lakini huwajui. Uongo kweli?
Kweli.
Wakina nani wale? Kuna mtu mwingine tena anakwambia mimi nikiota nikipata tatizo namuona kuna mtu anakuja ananisaidia, sijui jini yule. Ukija kufuatilia unakuja kuona bibi yake wa sita. Wengi sana. Asili zetu, itafute asili yako yote ili unufaike nayo. Nataka nikwambie, kwenye mababu zako wako waliokuweko na nguvu kweli kweli, wako waliokuweko na akili kweli kweli, wako ambao walikuweko sijui na imani, ambao hawa wote hivi wanaweza wakakupa wewe
Shika mjukuu wetu.
ukifuata tu na kitu kidogo ni kwa rehemu sana. Hawa masharifu hawa, masharifu wana saba ya mtume hawa hawarogeki hawa wakati mwinginewe, au wananawiri kwa sababu masharifu ukienda utakuta wana majina ya mababu zao hata 100. Anamrehemu babu yake huyu, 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 babu yake, kwa hesabu wote 100. Wewe utamweza wapi huyu?
Ni roho tu ile ya wale masaadati inamzunguruka mjukuu wao.
Na hapo sasa ni pande zote mbili. Maana unajua kuna babu wa upande wa mama na upande wa
Wote ni babu zako.
utakao kumbuka ndio hao weka wote pale.
Na kurehemu bado sijafika huko. Hapa kuna kitu bado nataka nikiseme vizuri, bado sijakiweka vizuri kwenye akili za watu. Kizazi chako kimebeba kila kitu. Wewe unayetutizama, kizazi chako kimebeba kila kitu unachokitaka. Si katika mababu zako wote walikuwa maskini. Wako mababu zako walikuwa ni matajiri. Wako mababu zako walikuwa ni madaktari. Wako mababu zako walikuwa ni wacha Mungu. Wako mababu zako walikuwa ni magenius. Wapo. Wapo. Ndio maana kuna hili, Mwenyezi Mungu nakuomba uninufaishe kwa baraka za kizazi changu, za mababu zangu. Mungu kataka tuwaheshimu wazee wetu, tuwarehemu. Kule kwenye hadithi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, idha mata ibnu adama inqata'a amaluhu illa min thalath au ilmu yuntafa'u bi au waladin salih yad'u la.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mambo haya matatu: sadaka yenye kuendelea, elimu yenye kuleta manufaa, au mtoto mwema mwenye kuwaombea dua wazazi wake. Dua haikomi, haikomi. Ukisema Mwenyezi Mungu, mimi nachimba kisima hiki kwa ajili ya kizazi changu chote, thawabu zitakazopatikanika hapa ya Rabbi ziwaendee maiti zangu wote, wazee wangu wote, ubabani na umamani, watakufurahikia. Utayaona mambo yako yatakavyong'ara. Leo utaamka utasema, Mungu, natoa hizi fedha kwa ajili ya kizazi changu chote, thawabu za mimi zote ziwaendee wao, wale watakuombea we Mungu. Na tena mwambie, tena waambie dhahir, naombeni mniombee Mungu hiki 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 hiki.
Okay.
Kwani si Nabii Musa alimwambia Mungu hivi? Kwa nini yule mzee alikukosea wewe Adam, Nabii Adam? Mungu sitaki unijibu, mlete nimuulize mimi mwenyewe. We mzee, ilikuwaje? Tabu zako wewe, sisi ndo tuko duniani. Babu yake yule. Tukiwa enzi mababu tutapita vizuri duniani. Wao wameishi katika hii dunia, wanaijua nyuma mbele, wanajua wakusaidie nini wewe ili ufanikiwe. Mimi na wewe kesho yetu hatuijui, lakini wao wanajua.
Naam.
Huwezi kujua cha ndani humu, wewe ulioko nje huwezi kujua cha ndani, lakini tuliokuwa humu ndani tunakijua. Hakuna anayeweza kuyajua mambo ya ghaibu. Walioko ghaibu wanayajua. Hakuna anayeweza kuijua kesho, lakini malaika kesho anaijua. Wallahi nakwambia, yupo katika ulimwengu wa ghaibu. Na hata wazee wetu kesho, kwa sababu hawapo katika ulimwengu wetu, wapo huko. Kuna siri kubwa sana juu ya kizazi chetu au kizazi chako. Wakati mwingine ukikaa ukatafakari kwa ilmu za siri za ndani, Ukiangalia haya masuala ya mizimu ya nini, watu wanayakataza, lakini wallahi yana siri kubwa. Tusikia mtoto jina limemng'ang'ania, jina lake limefanya hivi, jina lake hivi, agewe jina, akigewa jina la babu yake basi ataacha kulia. Kweli mtoto mkimwita we Mwakibasu, mtoto anaacha kulia.
Vijana wale muite mtoto wake Mwakibasu.
Kwani hayapo?
Yapo, lakini sasa hivi.
Mtoto ukimwita jina lile la babu yake, acha mambo ya vijana wa leo, lakini hakika mtoto namkuta na nyamaza mababu zake. Hata kuna watu leo humu mjini wanapata tabu, wanahangaika, lakini kumbe tu wakifika kwenye nyumba zao za asili huko kwao, wakienda kuzuru walipokuwa wakiishi mababu zao, maisha yao yananyoka. Ndipo walipotuzidi wazungu. Hawaachi asili yao wenzetu au Wachina wana maeneo yao wengine kule ya makaburi ya mababu zao. Yani babu fulani, babu wa 10 yuko pale, wa 9 yuko pale, wa ngapi yuko pale. Utamweza wapi huyu mtu? Unakuta mtoto mdogo ana akili ya mtu mzima wa Dar es Salaam. Mtoto mdogo wa Kichina ana akili ya mtu mzima wa miaka 70 ya Dar es Salaam. Akili ya mtoto mdogo yule ambaye hajasoma ni sawasawa na akili ya jitu zima lo hitima digrii 10.
Naam.
Sisi tumesahau. Waangalie Waarabu. Hivi leo nani hapa duniani anaishi maisha ghali kama Waarabu? Wale wanazienzi asili zao tena kwa kurithishana. Sisi si ajabu tena hata kuna watu baba zao hawafahamu. Subhanallah. Mtu yupo tu maskini, yupo tu. Ila wallahi nikwambie unayenisikiliza, hivyo unavyojiona, hata kama hauna baba na haumjui baba yako au mama yako, lakini kumbuka kuna mamilioni ya watu nyuma yako mpaka kufika kwa Nabii Adam, wanakutizama wewe na jicho lao lipo kwako, kwamba wewe ukizaa mtoto maana yake kizazi chao kinaendelea kuwepo katika uso wa ulimwengu, ambapo hao wote wanatarajia dua kutoka kwako, uwaombee huko waliko. Una maelfu ya watu wanakutizama wewe Mwajuma mmoja, ambao wanataka uwaombee Mungu kule waliko. Na kesho ukifa watakwambia, aise, umekaa miaka 50 hata siku moja hujatukumbuka. Haya bwana, karibu.
Tupo huku.
Ni kweli wewe umekaa hujawahi kuwaombea dua wazee wako. Sasa kwa kuwa wao, wewe ndiyo mjukuu wao, ndo mtoto wao, sasa wanakuvuruga. Si wa kwao. Sitaki kuingia kwenye mambo ya kiroho, nataka nilizungumzie kikawaida tu, wala urogwi. Hawa wazee wako, lengo anataka wakumbuke. Tuvikumbuke vizazi vyetu, tuwaombee dua wazee wetu waliotangulia, tutanufaika mno sana. Na ukiwa na kanuni ya kuombea dua mara kwa mara, itafikia hatua mpaka utawaona. Mungu atakudhihirishia, atakuletea uwaone wazi wazi, utawaona.
Okay.
Lazima mtu ujijue we ni nani, asili yako ni ipi, lazima hilo. Na pia unaweza ukatengeneza hata mfumo rahisi, Ukaandika jina lako, mtoto wako akaandika jina lake, mjukuu wako akaandika jina lake. Kwa kuwa hatujazoea, litakuwa ni jambo gumu sana. Unajua sisi tulivyo wengi tunapenda vitu vyenye manufaa ya hapa hapa, yaani hapo hapo. Lakini habari tena jambo la miaka 60 70 la kazi gani bwana? Ila lina manufaa makubwa sana. Ukiweko hapa hivi huoni mpaka ulale kaburini.
Okay.
Ukishalala kule hakuna kukuombea dua sasa. Mwanao alishakufa, mwanae alishakufa. Sasa hauna dua ya mtoto kusema Mungu mrehemu baba yangu. Ndio utakumbuka hili ninalokuambia ukiwa kaburini kwa alisema yule bwana. Wewe unamuombea baba yako dua aliyeondoka mbele za haki. Sawa? Baba yake baba yako nani anamuombea dua? Baba yake naye nani anamuombea dua? Na yule baba yake naye nani anamuombea dua? Sasa wapo wote kaburini. Yeye amekaa huku anaona mtoto wake wa 10 ndo anakula tu. Yeye huku mnyonge. Imekaaje hiyo?
Okay.
Tuwafanyie dua wazee wetu wote mpaka kwa Nabii Adam. Kuwa na kawaida hiyo, watakuona, watakunufaisha. Zile nyumba zao ambazo walizoishi ndo zina maisha yetu, ndo zina baraka. Mungu ametufanya tumekuja katika kizazi, ana maana kubwa. Mungu ametuleta kwenye asili yetu. Mtu una kizazi chako, ana maana kubwa. Mungu hawezi akakuhurumia wewe kama haukumbuki asili yako. Utakuwa ni mtu mwepesi kwanza kabisa. Kuna vitu Mungu ameviweka Januari kwenye nyumba ya babu yako huko. Sasa sisi tena leo tuna mtihani nyumba za urithi, watu wanauza nyumba, amekaa nyumba amekaa babu yako watatu, naenda unauza.
Au wanabomoa.
Hata nguo zile za mababu. Ndio maana wenzetu wana asili, kuna nguo fulani mtoto ukishafikia rika unavalishwa nguo ile ya babu yako wangapi huko, unamkumbuka babu yako yule, unavalishwa ule ushujaa wake. Mila hii Nabii Ibrahim Mungu kamsifu ni mtu wa mila. Wewe leo vipi? Uko duniani kama umejileta wewe peke yako, wakati una watu wako nyuma yako, unahangaika nini? Kuna dua sasa ziko za kuwaombea wazee ambazo wewe unatakiwa uzifanye. Jitahidi kusoma Suratu Yasin, sura zingine, wewe mwenyewe kuwarehemu wazee wako ili unufaike ulimwenguni hapa, uishi vizuri. Unajua kuna mtu akikaa hivi akikuangalia, una meza nikampiga huyu nikamuibia na asifanye chochote, kwa sababu wewe ni mwepesi, hata ile roho ya nafsi, uoga ule uzito huna. Lakini kuna mtu kimwangalia, huyu mtu jina la babu yake wangapi analifahamu. Mtu katoka kwao milimani huko kufagilia kaburi la babu yake, ametoka kufanyia dua babu zake, leo uje kumroga. Hizi ni elimu za asili, so elimu za asili. Fanyeni, mtafanikiwa. Januari, mimi langu leo ni hilo.
Naam. Shukrani sana, Mwenyezi Mungu akuhifadhi.
Amina ya Rabbi.
Naam, mtazamaji wa Jawabu TV, kwanza kabisa nikupongeze kwa kutenga muda wako kuanzia mwanzo mpaka mwisho hapa ambapo tumefikia. Hakika Utakuwa umejifunza mengi sana, lakini kila ambacho natamani niendelee kukusihi ni kwamba haya ambayo unayapata basi tujaribu kushare kwa ndugu jamaa na marafiki, kwa sababu kizuri kula na mwenzio, na hata yule ambaye pia yuko mbali akikipata kitamnufaisha kwa mambo mengine na mazuri zaidi. Hakikisha kama bado hujasubscribe, subscribe, lakini pia tufollow katika mitandao yetu ya kijamii pale Instagram kama Jawaab TV underscore, lakini pia tuna kurasa kule TikTok kama Jawaab TV. Share kwa ndugu jamaa na rafiki, hakika hapa utajifunza mengi sana. Nyuma ya kamera ni Stanislaus Mapicha. Mimi ni Januari, tunasema Jawaab TV, ufumbuzi wa mambo ya kiroho.
Mfumbuzi. Salamu alaikum.
Naam.
Kule kwenye hadithi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, idha mata ibnu adama inqata'a amaluhu illa min thalath, sadaqatun jariya au ilmu yuntafa'u bi au waladin salih yad'u la. Mambo haya matatu: sadaka yenye kuendelea, elimu yenye kuleta manufaa, au mtoto mwema mwenye kuwaombea dua wazazi wake. Dua haikomi.